Kwa kujitambulisha kwa majina naitwa Bwana Jamali Memba Majaliwa. Ni mmoja wapo wa kijana Mtanzania ambaye anasomea mambo ya Wildlife Management and Ecology kwa ngazi ya diploma. Na ukiangalia katika industry ya utalii duniani, Tanzania ni nchi ambayo ina vivutio vya kutosha na Tanzania ni nchi ambayo ina vitu vingi sana ambavyo ni vya kipekee. Haswa kwenye maajabu nane ya dunia, Tanzania tumetoa maajabu matatu ambayo tumetoa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, tumetoa hifadhi ya taifa ya Serengeti na tumetoa pia mlima wa hifadhi ya Kilimanjaro. Na katika hivi vitatu tulivyovitoa ambavyo ni unique Tanzania, mfano upekee wa hifadhi ya taifa ya Serengeti ni the greatest world of wildebeest migration and the endless plain of Serengeti National Park at the Southern Grass Plain, ambayo hiyo ni pleni ambayo ni pleni kubwa kuliko pleni zote zilizoko hifadhi zote za dunia. Pia ni pleni ambayo wale nyumbu wote ambao waga wanahama waga wakirudi pale mwezi wa pili ndo waga wanazaliana pale. Kwa hiyo waga ni mamilioni na mamilioni ya nyumbu na pundamilia wakiwepo pale. Ukija kwenye uniki ya hifadhi ya taifa ya milima Kilimanjaro, kwanza ni kilele cha Afrika, alafu ni mlima pekee ambao una snow, yaani ukiwa ni mlima ambao una barafu alafu ni mrefu kuliko yote Afrika. Huo ndo upekee wa hifadhi ya taifa mlima wa Kilimanjaro. Alafu pia ni hifadhi ambayo ni ina mlima mkubwa mrefu na bado kuna wanyama wanaishi huko. Na tatu, kuna mamlaka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro ambapo upekee wa mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, upekee wake ni kwamba kuna kaldera kubwa. Watafiti walitambulisha kama kreta, lakini ile ni kaldera, ambao kaldera tafsiri yake tunasema ni kreta kubwa, kwa sababu kreta huwaga inakaa juu ya mlima, lakini lile ni lishimo likubwa, ni kama lishimo ambalo tunatumia kwa jina la tunaitaga kibakuli, tunaita beseni, au wale ambao wanaongoza watalii wanaitaga shimoni, yaani wanapeleka wageni shimoni, ambao lina mita 300 kwenda chini, na huko chini wanaishi wanyama. Huo ni upekee wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Na upekee wake mwingine pia kuna kitu kinachoitwa Ngorongoro Nomadic Life ambapo kuna wanyama ndani na binadamu wanaishi humo ambao ni Maasai Tribe. Huo ndo upekee wa hifadhi za taifa tatu za Tanzania ambazo tumezitoa kwenye maajabu nane ya dunia. Ukija kwenye urithi wa dunia Tanzania tumetoa hifadhi nne ambazo ndo zipo kwenye urithi wa dunia. Tanzania tumetoa hifadhi nne ambazo zimeingizwa kwenye urithi wa dunia. Kwenye hizo hifadhi nne ambazo zimeingia kwenye urithi wa dunia tunao Selous Game Reserve ambao ndo game reserve kubwa kuliko zote duniani ambayo ina kilomita za mraba 50,000. Haya, tuna Serengeti, kuna Ngorongoro Conservation Area Authority, alafu kuna Kilimanjaro Mountain National Park. Hizi ni nani nne ambazo zimeingizwa, hizi ni hifadhi nne ambazo zimeingizwa kwenye urithi wa dunia kulingana na vigezo vyake, ambapo ukiangalia Afrika si tumetoa vitatu, na Afrika kuna nchi zaidi ya 58 na duniani ukienda mfano bara la Amerika, ukienda bara la Amerika tumewashinda vitu vingi. Ukienda bara la Asia tumeshinda vitu vingi. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ya kipekee sana na ni nchi ambayo katika nchi zinaongoza kwa vivutio vya utalii duniani, Tanzania inaongoza kwa sababu ina vitu vingi ambavyo ni unique. Na pia kuna hifadhi nyingi sana Tanzania ambazo ni unique ambazo hazijafanyiwa uchunguzi na kufanyiwa utafiti wa kina